Ni siku tukufu, haleluya, amina, ya kupumzika, haleluya, amina. Tuache shughuli, tumwabudu Mungu Bwana wa mbinguni, haleluya, amina. Ni siku tukufu, haleluya, amina, tukufu kabisa, haleluya, amina. Njooni ndugu zangu, tumwabudu Mungu kwa roho na kweli, haleluya, amina. Ni siku tukufu, haleluya, amina, ndiyo maarufu, haleluya, amina. Tunaye Mwokozi atuokoaye sasa na milele, haleluya, amina. Ni siku tukufu, haleluya, amina, siku ya neema, haleluya, amina. Tangazeni neno la Bwana Mwokozi, sifuni daima. Haleluya, amina.
Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni huku kwetu Mtopanga, wageni wetu. Naenda kusoma somo la kwanza kutoka kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo wa mtume wa Timotheo chapter 3 verse ya kwanza mpaka ya 7. Na ukisikiza yale maneno vizuri, nafikiri inaingiliana vizuri na jambo ambalo tumekuja kulifanya hapa leo. Na naenda kusoma. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atatulizaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego ya Ibilisi. Asanteni.
Asanteni sana Johnson Malata pamoja na AIC Ngao Carols Choir. Very nice, very nice. Nimependa na najua Ndoto yangu itatimia kwa wakati mmoja. Basi namkaribisha Elder Francis kwa wimbo wa watu wote, alafu jina la Bwana litabarikiwa tukiwa tumesimama. Nawasihi kwa heshima ya Mungu tuweze kusimama. Elder Francis atuongoze kwa wimbo mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Hebu tutasalimia hapa kwa hewa, na kabla hatujaingia katika wimbo, ningependa kuleta hili tangazo. Kama katikati kuna mchungaji, ningeomba tafadhali uje huku mbele. Viti vya wachungaji viko huku mbele. Kama kuna mchungaji uko katikati yetu, viti viko huko mbele, songeeni mbele. Tufungueni wimbo namba 83, Ndio Dhamana. Namba 83. Praise and worship, tafadhali tuungane pamoja. Ndio